Baada ya Rais William Ruto na wandani wake kuwapa Wakenya matumaini kuwa bei ya unga itapungua wiki hii hadi shilingi 150, Wakenya wamesalia vinywa wazi kwani wengi bado hawajaupata unga huo.
Sasa hiyo unga wanasema ya 150 huku haijafika na sijawahi iona hata mimi. Hakuna hata kusikia sijaisikia. Lakini kama serikali inaweza taka kutusaidia, tuache hata kutuletea hiyo 150. Wanaweza tuuzia 100.
Hata 70 inaweza angusha, lakini venye tu wanajipenda, wanapenda kukula sana. Wanasahau ni sisi tuliwachagua.
Lakini kuna wenye maoni tofauti.
Si mungojee tu jamani, mvua inyeshe. Mashamba yao wana chakula, si ndio? Ndivyo at least aweze kustabilize bei ya unga. Na for sure, haki hata tuende wapi ama tukae aje, hakuna jinsi unga itashuka mpaka hiyo pesa watu wanataka. Eti 100, 150.
Bei ya mafuta ikianguka, unga inaweza anguka.
Katika kibanda hiki eneo hili la Zambezi, kaunti ya Kiambu, mfanyabiashara huyu wa vyakula vya rejareja amesema juhudi zake za kutafuta unga wa bei nafuu hazikufua dafu. Biashara yake imeendelea kuathirika kwani amelazimika kupunguza idadi ya kilo anazonunua.
Na huwezi uza ugali kubwa na unga ulinunua bei kali. Kwa hivyo watu wengi ni kama walipotea. Kwa hivyo saa hii tunatumia unga kama 7 ama 6.
Katika kutafuta kama unga umepunguzwa bei kila mahali, K24 imebaini kuwa ni aina mbili tu za paketi za unga pekee zilizopunguzwa bei hadi chini ya shilingi 160. Bidhaa hizo mbili zinamilikiwa na kampuni ya Grain Industries, ila haijabainika kuwa ni mpango wao wa kupigania soko au ni mpango ulioshirikisha serikali. Katika kaunti ya Nakuru,
Wakati huu tumepata unga ya Ajab ambayo ndio imecomply kwa saizi, na ilikuwa tunauza 216 na kwa sasa tunauza 167.
Ni hali sawia katika kaunti ya Taita Taveta kwa wale wanaonunua unga katika vioski au maduka mitaani.
Iko vile vile kilo 2 240, kilo 1 120.
Na wateja wanakuja wanauliza kama unga umeshuka, lakini hatuwezi wauzia na bei ile ya kushuka, manake bado hatujashukishiwa na serikali.
Jijini Nairobi, kampuni tofauti zinauza unga kwa bei ya kati ya shilingi 190 na shilingi 240. Harriet Chimea, runinga ya K24.